Sasa mwaiona hondo mwafunga milango.
Mbona umechelewa sana kufika?
Mambo tu huko mihangaiko, unajua tena mambo ya kwenda hivi, mara unarudi hivi. Mjini hapa sasa hivi ukisema ukae utulie hivi hivi kweli mambo yataenda vizuri kweli? Watu tunahitaji kono uende kwa tumbo.
Lakini muda wote nimekaa na kusubiri wewe tu.
Tushafika tena, wala usio na wasiwasi mamangu. Nimefika, nipo hapa, nimejaa tele, waniona hapa. Pressure ya nini? Ondoa pressure.
Hii pressure lazima niwe nayo kwa sababu naona muda unazidi kwenda tu, sioni mabadiliko yoyote, sioni kama kuna kitu kinaendelea. Kusema ukweli inanitia unyonge kwa sababu nawaza wanaume wengi sasa hivi ujanja wao ni mmoja, kutoa posa na kusema kuwa anahitaji kumwoa yule mwanamke ili yule mwanamke atulie na akifikiria kuwa anaenda sasa kuolewa, lakini kumbe sivyo. Kwa hata mimi nahisi unanitumia tu.
Kweli wakunisi mimi hivyo kweli mama? Ha, mwanakondo kweli, mwanakondo mpenzi wangu. Mamangu mie sipo hivyo, wallahi nakwambia. Sipo hivyo. Ila tu labda unielewe kitu kimoja. Mimi kusema kweli nakupenda kwa dhati kabisa. Na wewe ndo peke yako, hauna mwingine. Ila sasa hapa duniani tumeumbwa, lazima kuna vitu vipate taratibu. Taratibu ya kwanza ilikopo ndo hiyo, angalau labda nije kwenu anitambue, pate kutoa barua sie, toe angalau sehemu ya mahali ile, angalau sasa hivi sasa najua huyu ni mchumba wangu, mtarajiwa wangu. Alafu sasa hizi shughuli, wajua shughuli kama harusi kidogo nataka tuliandae kwa upana.
Mi wala sitaki hata iwe kwa upana. Yaani siku hizi unajua mambo sio lazima uyafanye yawe makubwa, na ndio maana tutachelewa kila siku, kwa sababu wewe unataka vitu vikubwa. Mi nataka harusi yangu iwe ya kawaida, iwe ndogo ndogo tu, yani sherehe isiwe kubwa.
Sawa. Nimekuelewa na ninakujua vizuri, wewe unapendaga sana vitu simple. Yaani ni mtu wa vitu simple simple, utakaji mambo makubwa.
Ni kwa sababu sitaki mambo yangu yachelewe.
Sasa ndio hivyo, lakini haraka haraka na yenyewe yakosa baraka. Pole pole ndo mwendo, na wenyewe wasema mwenda pole hajikwai. Hata ule upande wa pili kule simba wasema yule simba mwenda pole ndio mla nyama. Kwa hiyo waweza kulupuka kwa shangana nyama pia waikosa, ukakosa mwana na maji ya moto. Kweli mama yangu Hata mimi mwenyewe sitaki labda jambo liwe kubwa sana, lakini nataka jambo liwe zuri. Unajua sisi duniani hapa tulivyozaliwa, kwanza wenyewe tunasema binadamu tuwaumbiwa mambo haya. Hayo ndo mambo matatu, hatua hizi lazima mwanadamu upitie. Kuna kuzaliwa, alafu kuna hili la pili hili ambalo wenyewe wasema harusi au ndoa, alafu kuna la tatu ambalo kifo. Hasa hapa katika haya mambo yote matatu, mpenzi wangu, hebu fikiria. Moja tu ndo binadamu hawana akili timamu. Ili la kwanza wazaliwa hata hujijui. Wasema tu bwana umezaliwa hospitali gani wewe sijui, wengine utasikia Ocean Road, wengine Mwananyamala, kumbe ulizaliwa chini ya mti. Wewe ulikuwa hujijui. Kwa hiyo furaha wanakuwa nayo wengine. Hili la tatu nalo alikadhalika. Kwa hiyo ukishakata moto ndo tayari tena wayeye hivyo. Watu wabeba tu hivi waenda kukufukia chini. Hili la pili la katikati ndo letu wenyewe ambalo tuwaona akili za tujaa. Kwa hili kidogo natakiwa tuwe na furaha, kwa sababu ndo tukio ambalo twaliona. Wengine wakosa kuliona hili. Mtu azaliwa tu akutana na la tatu. Kwa hiyo angalau kidogo, hata kama sio hivyo, vuta subira kidogo, tulifanya hata sio pana, lakini tulifanya kwa uzuri. Hata kama itakopo hakuna nani ile baikoko, angalau hata kibendibati kwa mbali hivi. Semaje hapo? Wala usio na pressure mama yangu, Ipo siku tu.
Sawa, dume langu la pwani, mi nimekuelewa.
Soon.
Nimekuelewa vizuri Rahazizi.
Yaani ukilizika wewe na mimi nalizika.
Swali langu moja tu, utanioa lini?
Hapo ingekuwa kama kitambo vile tujazoeana ningekujibu bado nipo nipo. Lakini wala usijali mama yangu. Mimi yani hivi soon nasema, soon as possible. Wasubiri tu hapa. Kwanza papa nataka tufanye kitu kimoja. Unajua pale nyumbani kwangu sasa hivi pawa na wapangaji. Yule mmoja wamuonaga tu yule. Sasa hivi kuna mwingine tena. Sasa nataka angalau wale uanze kupazoea pale. Sasa hivi unakuja pale angalau mara moja mara mbili, wasinzia pale, kesho yako waondoka. Nyumba ya kuzoea mama.
Mi kwa hilo naliona litakuwa gumu, kwa sababu nahisi hata ndugu zangu wakifahamu hilo, kwanza watanikaripia sana, kwa sababu naanzaje kwenda kwa mwanaume wakati bado sijaolewa.
Sasa bora tu nivumilie mpaka ndoa itakapopita, ndo tuendelee na mambo mengine, ndo nitaanza kuja, nitajiachia, yani hivyo, kwa sababu nitakuwa tayari mama mjengo.
Usinitie simanzi. Wewe mpaka sasa hivi bado mama mjengo. Labda nikuambie kitu mama yangu. Hii nakuibia siri tu. Sisi mimi na wewe mpaka sasa hivi kiutaratibu, kitamaduni, mimi na wewe tayari mtu na mkewe. Wasema hivyo, wasema mtu bwana ukishamtolea mahali tu huyo mkeo. Wallahi nakwambia. Ila sasa kidini kule ndo yabidi mpaka tutie ubani kwanza, share tushike himo mengine afuate, tuaizinishe. Wewe waja tu pale. Wasema yani nyumba waja kuizoea mara moja moja. Kwako pale muda wote. Sasa haya wakuja kuolewa, waingia ndani, hujui jiko lilipo. Msala ulipo hujui. Waanza kupagana, waanza tena kuelekezwa wa mgeni. Watakiwa siku ambayo unaingia pale kila kitu kijua, wajua chungu kile kimekaa wapi, sufuria ile ilotoboka iko wapi, usije ukachanganya wachukua sufuria ilotoboka ndio weka kwenye gesi, jiko lilipuka puu. Ya wanoma tena. Wewe unakuja mamangu.
Nimekuelewa
Asante.
Ubaya wenu meutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo, mwafunga milango. Ubaya wenu meutaka.
Mimi naona hapa kuna jambo fulani la walaheri jamani. Ndugu zangu. Nyie wote ni ndugu zangu. Mpaka sasa hivi tuishi kirafiki, tuishi kijamaa. Bibi nafikiri sura hii wala si ngeni kwako. Angalau kidogo waionaona.
kweli.
Mandhari haijaya hata kutokea siku moja labda nikawakutanisha. Lakini leo sasa nimeona nipate nafasi hiyo. Jamani, huyu aitwa Mwanakondo.
Ah, Mwanakondo. Ah, mwana.
Huyu Mwanakondo jamani, mie ndiyo mtarajiwa wangu. Yule ambaye yuko hapa. Nyongo mkaliaini. Huyu matarajio yetu mbeleni hapo. Siku hivi za karibuni tu. Naenda kumaliza shughuli yote. Kwa hapa tutakuja kuweka Kigoma hapa niye wote. Tutakuwa hapa mapiga nyimbo hapa ile kimasomaso, mwanangu msimuone, simwaijua ile. Kimasomaso mwanangu msimuone.
Maso.
Kwa jicho la udele mwanangu msimuone. Ndio huyu bibi mwanangu.
Na ile ya solo.
Solo ipi tena?
Solo anakula pambe nyama nyama nyama.
Na manyama nyama, anakula solo na manyama nyama.
Solo anakula pambe. Hivyo ni solo anakula mwali au anakula pambe?
Wewe usiniulize mimi.
Mimi ndo nala solo. Nyie labda mleso kidogo.
Sawa.
Sikilizeni sasa ndugu zangu. Bibie.
Abe.
Huyu huko angalau yuko muda mrefu aitwa Bwana Mweupe. Ehe. Na huyu naye jinale aitwa
MKOJANI. MKOJANI.
MKOJANI huyu. MKOJANI au jina la mbele aitwa Kifaru. Kwa hiyo jamani hapa ndo lilivyo, nilikuja kuwatambulisha mie angalau huyu mwali wangu. Vipi, ongea nini baba?
Hamna, kuna wakati mwingine ujue umri unaenda, kuna vitu vinajiongelesha tu kichwani vyenyewe tu automatically. Mimi labda niwapongeze tu kwa hicho ulichoniambia.
Yaani mimi nikwambie kitu mwenye nyumba. Kwa maisha jinsi ilivyokuwa magumu, kila mtu atachanganyikiwa, ataongea peke yake. Ni swala la muda tu. Mwenzetu ndo ameshaanza kuchanganyikiwa.
Mwaelekea kuchanganyikiwa.
Kachanganyikiwa yeye.
Wewe ni mimi?
Sasa basi isifia tu hiyo bwana. Kama nyewe mwachanganyikiwa lakini kwa ajili ya heli mwanionea heli ndugu zangu, basi sawa. Kwa sababu ya mambo ya solo yale.
Hiyo kwa ajili yako.
Basi ile somo na mwali galauke, somo na mwali, sio ngoja tuingie ndani bwana tukaende kugalauka.
Afu mwenye nyumba by show I love you baby Baikoko nyingi mzee.
Sana. Mimi ndo kule kule majani mapana.
Wa Mwakidira au wa Mwahako?
Wallahi.
Jamani, mimi nimefurahi kuwafahamu, yaani nimefurahi sana kukufahamu mpangaji mpya.
Ngamiani, hebu
Karibu sana. Naona nyumba itazidi kuwa na uchangamfu sasa.
Sana.
Basi mimi niwaache, niko ndani.
Utaenjoy.
tuenda ndani.
Ah, faza mwana nyumba. Dakika moja bwana. Wewe nini wewe nini sasa unanipiga piga nini?
Wa nini mtu anaondoka na mke wake anaenda kuongea ndani?
Kwa hiyo sina haki ya kuongea naye.
Sasa ndo kaja yule anaenda kuongea ndani, wewe unataka kuongea naye nini sasa?
Ah, bana mimi nina maongezi na wewe kidogo.
Maongezi gani unataka kumwambia saa hizi mtu anaenda ndani na mtu wake?
Mbona wamsitisha hivyo baba? Mwache aongee na yeye, hajawa na haki huyu, binadamu pia.
Baba, ninachotaka kuongea mimi basi ongea wewe. Yaani kwa sababu ninachotaka kuongea naye huyu wewe unakijua, ongea wewe, njoo kae hapa. Wewe vipi bwana wewe?
Ah, kumbe leno moja.
Sio letu moja bwana, hana adabu bwana.
Usiniguse basi. Sasa wewe unaongeaje unanigusa?
Kwa nini unashindwa kumfundisha adabu bwana? Mimi mtu mzima bwana, msinifanye kama kichaa bwana.
Basi, basi, basi.
Hana akili.
Ni vipi?
MKOJANI, tuliza nafsi.
Hana akili.
Pole sana baba.
Wewe una akili bwana, mimi nilikuwa nakuheshimu, una akili yoyote.
Wewe ungekuwa na akili ungeongea taratibu taratibu. Kwa nini unatoa sauti kubwa wakati mtu kuna familia yake?
Taratibu gani sasa? Maongezi na wewe.
Aya, ongea baba.
Mimi sisikii sasa.
Sasa mimi nifanyaje? Nikiongea kwa nguvu utaki, taratibu usikii.
Ongea katika level ya kusikika, sio kupayuka wala sio chini sana. Kati.
Wewe, yani hivi mzee, kwa mambo ninavyoyaona, huyu ni binadamu ana dharura. Umempa majukumu mengi.
Hakuna majukumu.
Tulia, siongei na wewe bwana. Huyu umempa kidude kile cha kuwekea umeme. Funguo ya chooni anayo yeye. Kuna muda anahitaji matumizi, yeye anakuwa hayupo. Kwa nilikuwa nataka vile vifaa viwekwe sehemu ya general public. Kidude cha umeme kiwekwe hapo, chooni kule kusifungwe. Kwa sababu kunavyofungwa vile jamani, ujue vitu vingine hata mabwana afya watakuja kutuona hatuna akili. Nani ataiba kinyesi chako ndugu yangu? Unajisaidia dhahabu au?
Mwenye nyumba, naomba unisikilize mimi kwa heshima na taadhima. Kama ulivyoniamini, naomba uendelee kuniamini. Sina ubize huo, wala sio majukumu makubwa sana ulionipa. Kwa sababu nini? Huyu kulingana na tumbo lake labda kutakuwepo tu na afya mbovu.
Mie.
Shaelewa, lakini humu ndani tuna timetable. Sawa, tunakubaliana kwamba tunaingia asubuhi, mchana pamoja na usiku. Mchana hapa dharura, na kitu mimi nimejaribu kuiweka. Huyu anataka kuingia mfululizo mfululizo, na masuala ya umeme tunaweka mbona kwa mfumo inavyotakiwa. Ukiweka umeme wa shilingi 5,000 10,000, maana tukae kwa muda mrefu. Huyu anapiga pasi, anachemsha sijui na nini ile wanasema ita, yani ana vitu vingi humo ndani. Kila nguo akitoka anainyoosha mpaka kofia.
Oya bana, oya.
Hebu basi angalau kidogo na mimi nisikilizeni. Mimi bwana, kusema kweli hapa nimewasikiliza vizuri. Mimi naona wazo la baba huyu wala si baya.
Ili
Ehe, wazo lake ni zuri tu. Hapa ninachotakiwa labda vile vitu, funguo, kile kidude cha umeme,
Au nipeni nikae navyo, kama unaona kukaa navyo sifa niache nikae navyo mwenyewe vile.
mimi nakaa navyo hivyo vitu.
tutaviweka vyote sehemu ya wazi.
Basi weka sehemu ya wazi ya huyu.
Da, oya wewe bana. Oya, vipi?
Hebu basi sikilizeni. Hapa sasa hivi inabidi tuende kimamlaka. Mimi si jambo mmeliweka mimi. Na mimi anasema niachieni. Yote yataisha. Mwaelewa?
Sawa, we nenda muoeshe meji, si tuache. Nini?
Mweupe. Ili swala ninalotaka kukuuliza hapa, naomba usikwepeshe kwepeshe. Yaani uende straight kabisa kwenye jibu ambalo mimi nalihitaji. Hivi wewe na yule bwana nani yule Mkojani, nyie mwafahamiana?
Ah, dume la pwani bwana. Ah, sijui niseme.
Sema, maki naona wacheka, sasa wachekani hapo.
Unajua bwana, mimi na yule Mkojani tunafahamiana.
Nilijua hilo, nilihisi toka awali.
Na katika kufahamiana kwetu sio kivile, ila mimi namfahamu zaidi.
Haya, wamfahamu vipi yeye?
Miaka 10, 12 iliyopita nilipata kumuona sehemu ambayo sio sahihi. Yaani hapa nazungumzia nilimkuta gerezani.
Ala. Kwa hiyo wewe ulikuwa gerezani wafungwa.
Sio mimi nilikuwa nimefungwa, mimi na ndugu yangu alikuwa na matatizo, kwa hiyo nikawa nampelekea chakula kwenye hilo gereza.
Yeye alikuwa bwana jela yule.
Ndio nikamkuta yule bwana kifua wazi. Sijui kwa sababu alikuwa akitembea kuna mtu hivi anamshikia mfuko. Sijui unanielewa? Yaani anatembea hivi kuna mtu katoa mfuko alafu yeye Mkojani ndo kaushika anapiga namna hii. Nikasema yule kibonge kibonge vipi, kwa nini yuko vile? Akasema yule unamwona ni shanta. Shanta ni nini? Shanta ni yule mtu ambaye anadili na matendo maovu ambayo yanakwenda kinyume na serikali. Mfano ujambazi, kwenda kuteka teka watu, wanawatumbua, wanachukua figo, wanachukua maini, wanaenda kutengeneza vitu vyao tofauti tofauti. Unakumbuka kulikuwaga kuna noa nyeusi inapita pita mtaani inateka teka watoto. Huyo Mkojani ndo alikuwa dereva.
Bo.
Ukiingia pale gerezani kuna sehemu nasikia imeandikwa Mkojani Gang.
Nani?
Yaani yeye ndo ana gengi lake kubwa, yuko ndani lakini biashara zinafanyika. Pale usimwona anavaa misuli, bado yupo kwenye mfumo, anajificha jificha tu. Na kipindi hiyo alikuwa hana ndevu, yaani kapigwa bonge la pala, alafu ndevu zile hana. Nashangaa sasa hivi yupo katika ile hali, anajificha.
Sasa hapa kama naweza likatokea jambo lolote na wewe ulivyo hapo na maisha.
Hasa toka vipi yule na kesi zote kubwa hizo?
Yule unamuita Michael Scofield. Wakikamata hata 100 ndo wanamtegemea kwenye kutoroka. Na anatoroka kweli. Nashangaa mimi namkuta hapa eti anakuja hapa kuingia katika hii nyumba eti ndio maana nasema huyu vipi? Nimestuka kumuona siku ya kwanza. Nasema acha nileke moyoni. Kila mtu ana njia zake za kutafuta. Ila kwa sababu umekuja kuniuliza, acha niseme sina nia ya kusema. Ila kwa sababu umeniuliza.
Basi basi. Yatosha.
Nisimalizie kusema.
Basi yatosha basi.
Nisimalizie kusema.
Yatosha.
Au kuna nyingine unataka nikupe? Msumari uko kwenye jipu. Baya.
Mheshimiwa mwenye nyumba, mbona umeniita kwenye migomba alafu uko serious nakwambia tuongee, unasema hutaki kuongea karibia na nyumba yako. What the problem? Nini shida mzee wangu?
Mkojani. Nakuuliza swali. Hivi wewe na mweupe mwajuana?
Mweupe?
Wewe na mweupe yani mwajuana, labda huko nyuma awali mlishai kukutana sehemu yoyote hivi?
Yule mpangaji mwenzangu ndo anaitwa Mweupe? Simfahamu mbona. Hata hilo jina kwa yeye anaitwa Mweupe, simfahamu, simjui. Ndio namuona hapa kwako. Jana nafika hapa ndio namuona. Sijawahi kumuona kokote wala hatufahamiani ndugu yangu.
Maelezo mengi ya nini? Mimi nimekuuliza swali moja tu. Nataka jibu hili moja. Wewe na mweupe mwajuana, mwafahamiana toka huko awali?
Hatufahamiani wa nyumbani, hatufahamiani kabisa. Alafu hapa lazima ujue tumekutana wa nyumbani. Kwa hiyo lazima tuwe na priority ya kuzungumza. Njia moja sisi sifahamiani naye kwa kifupi, simjui kwa lolote lile, ndio nimemkuta hapa kwako.
Bwana Mkojani, hapa naendelea. Nasisitizia kwenye hilo hilo swali langu. Yaani katika huu ulimwengu kweli wataka kuniambia labda kwenye mashughuli huko, kwenye misiba, kwenye matatizo, kwenye maajali, labda hata kwenye mataarifa habari hivi, kwenye mikutano ya hadhara, kwenye kampeni za vyama, hamjawahi kukutana nyie?
Simjui mzee. Tuongee mambo mengine bwana. Simjui.
Basi bwana Mkojani, mie hapa maamuzi yangu ni hivi. Mie naona kuanzia sasa hivi bwana, nyumbani kwangu bora uhame.
Ubaya wenu meutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo mwafunga milango. Ubaya wenu meutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo mwafunga milango. Oh, ubaya, oh mama, ubaya.